Karibu katika chaneli yetu ya Foldsignmedia. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea faida 10 za kunywa maziwa. Lakini ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, na kusihi kusubscribe sasa kwa kugusa maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video hii na kisha kugusa alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa juu ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina naitwa Francisco Masangwa na kusihi kujumuika nami mwanzo mpaka mwisho. Maziwa hufanya mambo mengi mazuri kwa ajili ya afya yako. Wataalamu wa afya na wauzaji wa maziwa wamekuwa wakielezea faida kadha wa kadha za kunywa maziwa. Je, umewahi kujiuliza hasa ni faida gani hizo zitokanazo na unywaji wa maziwa? Faida ya kwanza, hujenga na kulainisha ngozi. Je, unamfahamu Cleopatra? Cleopatra alikuwa ni malkia wa Misri anayesadikiwa kuwa mzuri sana. Inaaminika uzuri wa Cleopatra ulitokana na tabia yake ya kuogea maziwa mara kwa mara. Hivyo ni wazi kuwa vitamini na virutubisho vilivyopo katika maziwa ni muhimu kwa ajili ya ngozi bora. Sidhani kama unaweza kuoga maziwa kama alivyokuwa akifanya Cleopatra malkia wa Misri, lakini ni vyema kunywa angalau bilauri moja ya maziwa kila siku. Faida ya pili, huimarisha meno. Maziwa ni chanzo bora cha madini ya kalsiamu. Hivyo basi, maziwa ndicho kitu halisi kinachohitajiwa na meno yetu. Pia maziwa huzuia kutoboka na kuoza kwa meno. Kalsiamu hufyonzwa na miili yetu kukiwa na vitamini D. Hivyo jitahidi kunywa maziwa kwani maziwa huwa na vitamini D. Faida ya tatu, huimarisha mifupa. Ni ukweli usiopingika kuwa watoto wanahitaji kunywa maziwa ili kuimarisha ukuaji wao. Ni kweli pia watu wazima wanahitaji kunywa maziwa ili kulinda na kuimarisha mifupa yao dhidi ya magonjwa kama vile udhaifu wa mifupa. Maradhi haya huzuiliwa kwa kalsiamu ipatikanayo kwenye maziwa na ambayo hufyonzwa kutokana na uwepo wa vitamini D. Faida ya nne ni kujenga misuli. Maziwa yana mchango mkubwa katika ukuaji wa misuli. Hii ni kutokana na protini zinazopatikana katika maziwa. Wanariadha wengi hunywa maziwa baada ya mazoezi. Hii ni kwa ajili ya kuupa mwili virutubisho vya kutosha kwa ajili ya kujijenga tena. Maziwa huzuia maumivu ya misuli pamoja na kurudisha ute uliopotea kwenye misuli wakati wa kazi mbalimbali. Faida ya tano ni kupunguza uzito. Utafiti unaonyesha kuwa wanawake wanaokunywa maziwa hupunguza uzito zaidi kuliko wale wasiokunywa. Inashauriwa kunywa maziwa wakati wa chakula cha jioni au unapokula matunda. Pia maziwa yanaweza kutumika kama kileta hamu ya kula, yani appetizer. Faida ya sita ni kuondoa msongo wa mawazo. Hebu fikiri juu ya vitamini na virutubisho vilivyoko kwenye maziwa. Baada ya kazi nyingi za siku, inashauriwa kunywa angalau bilauri au glasi moja ya maziwa ya uvuguvugu. Hili litakusaidia kukuondolea msongo katika misuli na neva zako za fahamu. Faida ya saba ni kuzuia maumivu wakati wa hedhi. Wanawake wanakabiliwa na maumivu wakati wa hedhi. Maziwa yamethibitishwa kuzuia na kupunguza maumivu haya kwa kiasi kikubwa. Faida ya nane ni kuongeza nguvu za mwili. Je, unaishiwa nguvu mapema au kuchoka sana? Kama jibu ni ndio, unahitaji virutubisho vilivyoko kwenye maziwa. Hivi vitaupa mwili wako nguvu mpya na kukufanya kuwa mwenye nguvu na furaha siku nzima. Faida ya tisa ni kuondoa kiungulia. Kiungulia huwasumbua sana watu wengi. Kiungulia husababishwa na asidi zipatikanazo tumboni. Hivyo maziwa ambayo si mgando hutengeneza utando maalum tumboni ambao hupambana na asidi hizi. Kwa hiyo unywaji wa maziwa fresh ambayo si ya mgando itakusaidia kupambana na tatizo la kiungulia ndani ya muda mfupi. Faida ya 10 ni kupambana na maradhi mengine. Kwa miongo kadhaa, tafiti zimebaini kuwa maziwa huzuia magonjwa kadha wa kadha. Magonjwa hayo ni kama vile shinikizo la damu na kiharusi. Inaaminika pia maziwa hupunguza lehemu ama cholesterol mwilini na kuongeza uwezo wa macho kuona. Baadhi ya watafiti wameeleza kuwa unywaji wa maziwa huzuia aina fulani ya saratani. Nimezungumzia faida 10 za kunywa maziwa. Naamini umebaini kuwa maziwa yana manufaa mengi sana kwa ajili ya afya yako zaidi ya haya niliyoyataja. Ni jambo jema kujizoesha kula vitu vya asili, kwani ndivyo uhitajiwa zaidi na mwili wa mwanadamu. Jizoeze kunywa angalau bilauri moja ya maziwa kila siku kwa ajili ya afya ya mwili wako. Langu jina naitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Foldsignmedia na kutazama FMB TV.